Tena mautini uzimani, hatutaagana tena.
Machozi matone mazito yaonyesha ya huzuni, waliofiwa kuyatoa kuonyesha wameshindwa.
Siku iko mbele yetu, hatutaagana tena, mautini uzimani, hatutaagana tena. Siku iko mbele yetu, hatutaagana tena, mautini uzimani, hatutaagana tena.
Kifo, kama ungenijulisha kwamba ni siku ipi unakuja kunichukua, ningepata nafasi ya kutembelea marafiki zangu na kuaga pamoja na ndugu zangu wote. Kifo, umechukua wapendwa wetu wengi sana, wazazi wetu, wake zetu, waume zetu, hata na watoto wetu. Kwa bahati mbaya sana hatukuagana nao, wamekwenda bila kupeana mkono wa heri. Kifo, unatuchukua bila kutegemea. Kwa uaminifu wa Kristo safi, tunaelewa wazi kwamba kifo ni kulala tu, maana kuna siku ambayo Kristo atatufufua. Lakini kuna ajali mbaya sana inakuja mbele yetu, siku ambayo Kristo atakuja mara ya pili. Maana siku hiyo hatutapata nafasi ya kuagana wapendwa. Kundi jingine litakuwa likijiandaa kupaa mbinguni, lakini kundi jingine litakuwa linaingia katika ziwa la moto wa milele. Hakuna nafasi ya kuagana na wala hatutaonana milele. Je, mwenzangu unayesikia wimbo huu, unajiandaa kuingia katika kundi lipi? Kundi litakaloenda mbinguni au kundi litakalopotea milele? Mungu akubariki.